Mara tena niseme asanteni kwa sababu ya kufika ndani ya nyumba ya Mungu. Ngai aromũrathima. Amen. Nilete neno la Mungu na kichwa cha ujumbe wa leo nataka kuzungumza kuhusu planning your year. Planning your year. Yawezekana sio mara ya kwanza kusikia kichwa hicho cha ujumbe, lakini tumeingia katika mwaka mpya na kuna ahadi nyingi ambazo Mungu ametuahidi, na katikati ya zile ahadi nyingi ambazo Mungu ametuahidi, Mungu on his side, kwa upande wake Mwenyezi Mungu ako tayari kutimiza kile ambacho ameahidi. Na by the way, ambia huyo mko karibu na yeye, hili neno ni langu na ni lako. Nigetha hatikauge ati mundu ndagatigwo thutha aseme kuna wengine wananenewa. Kila mmoja ambaye anahitaji kuona achievement katika mwaka huu, hili neno ni langu na ni lako. Na kwa hivyo nimekueleza Mungu yuko tayari. Wanahemia na uteithio ni asha thame ndona no nja gũcinwo nĩ kariũa na tũgũrĩte mabati twatige gwĩkĩra. So Mungu amefanya side yake na yuko tayari kutimiza side yake, lakini kuna mambo ambayo yanaweza kosekana ndani yetu, na yakikosekana hata zile ahadi Mungu ametuahidi zikose kutimia. Kwa hivyo nigetha tutikoranwo na irathimo iria Ngai aharĩrĩirie citũ mwaka-inĩ ũyũ, nĩ kũrĩ na maũndũ tũrabatara gũkorwo tũgĩka, na nĩ kũrĩ na ũhoro wa planning nĩ witũ. Mambo ya kupanga ni ya mwanadamu, maana ndivyo maandiko yanasema ya kwamba ni kazi ya mwanadamu kupanga, bali malengo yake Mwenyezi Mungu ndio hufanikiwa. Kwa hivyo tunapoenda katika kuingia katika mwaka huu na kutarajia kuna mambo mengi tutakayoyafanya, kuna sehemu yako na ndio ndĩrenda gũgũtarĩria na kiugo kĩa Ngai, na nĩgetha tũtigatigwo thutha, andũ arĩa angĩ makĩgirio maithori marĩ mwaka wa gũkena na gũthekio nĩ Ngai, ũkore we nĩ ũtigirwo thutha tondũ hena ũndũ ũtekire. Kwa hivyo ndio usibaki nyuma, kuna mambo nataka nikuelezee siku ya leo. Tusome neno la Mungu katika Proverbs 16. Hiyo ni Mithali 19, 16 mstari wa 9. Proverbs 16 verse 9. Biblia inasema moyo wa mtu huifikiri njia yake, bali Bwana huziongoza hatua zake. Ya Kiingereza inasema a man's heart plans his way, but the Lord directs his steps. Kwa hivyo neno hili linasema hivi, Mungu kazi yake ni kuelekeza zile hatua ambazo wewe umezipanga. Kazi ya kupanga mambo ambayo unataka kuachieve in the year 2026, wĩra wa kũbanga ti wa Ngai, wĩra wa kũbanga ni wakwa, ni waku. Na ndio hata nimewaeleza kwamba tarehe ile 18 tutakuwa pia na nafasi ya kuzungumza kama kanisa, because we also need to make arrangements na mipango, plans, ndio Mungu naye atufanikishe katika yale. Na Biblia inasema katika Isaiah 43 verse 19, ninaweza kosa kuisoma, inasema ya kwamba Mungu amekusudia kufanya jambo jipya. Kwa hivyo hakuna shaka, there is no doubt, Ngai nĩeharĩrĩirie gwĩka ũndũ mwerũ, no nĩ kũrĩ maũndũ mangĩgiria ũndũ ũcio Ngai aharĩrĩirie gwĩka ũkorwo wĩ wa kũhinga, na ndio maana hatungependa hivyo ikae ikue. Mara nyingi nimezoea kutumia maneno haya kusema that failing to plan is planning to fail. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa waga gũbanga maũndũ ũrĩa ũkwenda kũgacĩra kũrĩ mo rĩ, hĩndĩ ĩrĩa waga gũbanga maũndũ nĩ gũbanga ũrabanga kũgwa, nĩ gũbanga ũrabanga kwaga kũgacĩra. Kuga atĩ ũikara thĩ na hatirĩ maũndũ ũkũbanga, you are planning to fail. Na kwa sababu nimewaeleza kuna sehemu yetu, sio kila sehemu ambayo ni ya Mungu. Sehemu ya Mungu ni kufanikisha na kutuelekeza katika ile mipango ambayo sisi tunaenda kupanga. And so singependa hata mmoja wetu akose kushiriki katika planning of the year. Bwana asifiwe. Na kwa sababu nimesema nataka kutumia dakika ambazo sio nyingi, Nataka nikuelekeze kwa zile hatua zinatumika katika kupanga mwaka. Ukiangalia kuna, sijui kama kuna watu wamefuata lile neno nilihubiri Jumapili siku ya Mashani, Branch ya Mashani siku ya Jumapili, nilikuwa nimezungumza kuhusu kumalizia mwaka wako vizuri na kuna mambo ambayo unapaswa kufanya, na nikawaeleza zile failures ulikuwa nazo last year 2025. Ni vizuri kuzinakili mahali na ujue mahali fulani nilifail, mahali fulani nilifail, mahali fulani nilifail, na ufanye juhudi na bidii kuhakikisha kwamba hautavuka na hizo failures in the year 2026. Maana kama ulifail katika maeneo fulani 2025 na ukuje nayo 2026, ninakuhakikishia kwamba bado utafail tena. Na ni vizuri ukae chini na kujiuliza ni wapi nilitarajia kufanikiwa lakini sikufanikiwa, ni nini kilisababisha, na mambo kama hayo. And so tunapoongea kuhusu kuanzisha mwaka wetu vizuri nigetha ndugatigwo thutha, ona niĩ nĩndĩrenda kiugo gĩkĩ kĩnjarĩrie. Ũndũ wa mbere ũrĩa ũbataire gũkorwo ũgĩka thĩinĩ wa mwaka ũyũ nĩ ũbatiĩ kwandĩka maũndũ marĩa ũrenda ku achieve mwaka-inĩ ũyũ. Write as many as you can, yale mambo yote unahitaji kuya. Mimi niko ninayo yale ya last year, nilikuwa hapa kuyaangalia kama niliweza kufaulu kwa yote, maana nilikuwa nimenakili mambo 20 na kitu, nataka kutimiza hii, nataka kutimiza hii, na ile imetimia, nitakueleza vile ambavyo tunapaswa kufanya. So yale mambo unapaswa ku achieve, maũndũ marĩa ũrenda kũhingia mwaka-inĩ ũyũ rĩ, nĩ marĩkũ? Na kwĩna areas iria ũbatiĩ gũ target. Usiseme tu atĩ ndĩrenda kũgĩa mbia, acha, to mbia. Kwĩna maũndũ maingĩ ũrenda ũrabatara gũkorwo ũgĩplan, and especially angĩkorwo last year maũndũ-inĩ macio ndũnakorwo ũkĩfaulu, angĩkorwo ndũnakorwo ũkĩfaulu thĩinĩ wa maũndũ macio, kuna umuhimu tuweze kuelewa ya kwamba unapaswa kufanya a good planning. Kwa mfano, kuna specific areas. Kwa mfano, mahali pako pa kazi, wĩra-inĩ ũrĩa ũrutaga, labda haukuweza kutimiza malengo yako. Wale ambao tunafanya kazi zetu, mahali tumeajiriwa, mahali tumejiajiri, kuna mambo ambayo labda wewe unasikia maũndũ maya ndinagacĩrithia, ndinakinyanĩria ũrĩa ndĩrerirĩirie 2025, na ni kwa nini sikufaulu? Ni vizuri kujiuliza mambo kama yale. So nataka kwanza nikueleze specific areas zile ambazo unapaswa sana sana kutarget. Ninaweza kosa kukueleza zote, lakini ni vizuri ujiulize mahali pako pa kazi, na ikorwo hatikoragwo handu ukirutaga kawira kana ndukoragwo na income, ni vizuri pia kujiuliza ngwĩka atĩa nĩgetha ngoragwo ndĩna income. Bwana Yesu asifiwe. So unaandika katika jambo la kwanza ni hiyo area in your career. In your career unapaswa kupanga mambo kadhaa. Jambo lingine ambalo unapaswa kuandika ndio ujue vile utaipangia ni mambo kuhusiana na afya yako. Unajua, pamoja na kwamba tunaambia Mungu atulinde, kuna mambo mengine tunafanya na Ngai ona akĩendaga gũtũgitĩra ũgakora nĩtwagire kũgitĩrwo. Mwathani arogocwo. Nĩ mũrauga amen. So unapata kwa mfano kama hiyo Christmas ambao tumekuwa tunaomba Mungu atulinde na tusiwe na mashida, no ũgakora mũndũ arĩanirie kĩrĩa gĩothe acemania nakĩo, na ũgakora mũndũ arĩire kĩrĩa gĩothe acemania nakĩo na anyua kĩrĩa gĩothe acemania nakĩo, ndayarehe thĩna. No nĩ tũhoete Ngai atũgitĩre, no mũndũ ũyũ ena role ya kwĩmenyerera na kwĩgitĩra na kuga haya sitafanya, haya sitafanya, haya sitafanya. Kwa hivyo katika afya ama kwa mfano tunaomba Mungu tusipate homa, malaria, alafu saa zote unakaa kwa mvua ukiyurithagiria. Okay, nĩ ndĩramenya ndaria na aciari na watu wazima mateurithagĩria, na labda unajipata katika mambo kama ni example ndĩraheana. Kwa hivyo hauwezi fanya mambo kama yale na utarajia ya kwamba katika afya yako bado mambo yatakuwa mazuri. So katika afya kuna mambo mengi ambayo tunapaswa kufanya, and especially kuna mambo na sleeping hygiene, mambo ya kulala, kupumzika, mambo kama yale, ili afya yako pia uilinde. Maana pia afya yaku nĩ kĩndũ gĩa bata mũno.
Nĩkĩo in fact ũrabatara ku invest mũno mũno na afya yako. Hata mimi siku hizi kuna mambo ambayo, kuna maamuzi ambayo nimefanya na ni part ya planning ya mwaka huu. Unajua kuna siku nimekuwa, wakati mwingine nimekuwa hapa na kuwa ofisini kuanzia saa 2 mpaka jioni, na bado utanipata saa 6, saa 7 nikijibu simu za watu. Sasa siku hizi sifanyi hiyo. Ikifika saa 4 no nganyonire thimũ nĩ yahũra ta maita merĩ matatũ ngamenya no nĩ emergency. No rĩngĩ nĩ ũkũhũra thimũ ya mũndũ thaa 6, thaa 7 akwĩra ndakira ũguo ndeciria ngũgeithie, na ni saa 6, yeye mchana alikuwa labda amepumzika. Na kwa hivyo ni vizuri hata na wewe ujipangie na unakuwa na wakati wako wa kupumzika. Bwana asifiwe. Kana kĩti kĩhunjio. Tondũ rĩu ningĩ tũngĩthiĩ na njĩra, hata mimi saizi nikiwa mũiguage atĩ pastor rĩu thikũ ici akwa na depression na ma stress, arathiĩ akĩaragĩria agĩikagia moko ũguo, ithuĩ no nyũmũ ndiamũrehera mathĩna. Kwa hivyo ni vizuri hata na mimi nijue, najua kwamba huwa mnaniombea. No na niĩ ti ndĩbange nĩgetha hata mimi niwe na nilinde afya yangu. Pia nawe ni vizuri ulinde afya yako, na ni vizuri uplan yale mambo unataka kuachieve katika afya yako. Na jambo lingine pia kuhusiana na mambo ya imani, wĩtĩkio-inĩ waku, ũhonokio-inĩ waku, ni mambo gani ulipaswa kuachieve last year ambayo haukufaulu sana na ungependa kuyaachieve katika mwaka huu? Muhoere ũrĩa ũrahoyaga last year no wende kuongerera this time. Vile ulikuwa unafanya mambo last year ungependa kubadilisha this time. Vile zile verses ulikuwa unasoma last year unapenda, kwa mfano kama mimi nimeanza kuplan mwaka wangu, nataka bado kumaliza Biblia kusoma mara tena. Saizi niko Genesis chapter 12 na katika New Testament niko Matthew chapter 6. So hata kabla ya mwaka hujaenda sana nitakuwa nimemaliza kusoma. Maana pia nataka imani yangu kuikuza, kuelewa Mungu zaidi, kupata ule ufahamu. So ni vizuri pia na wewe uplan katika mambo yako ya imani. Ni ngwatanĩro ĩrĩkũ ũtarakoretwo ũgĩthiĩ, ũbatara rĩu kwanjia gũkorwo ũgĩthiĩ. Ni mambo gani hujakuwa ukifanya katika imani? Because hautufai kugrow katika area moja pekee, ya kwamba tuone umebarikiwa na wagũra kanyamũ ũtararĩ, lakini katika imani uko tu pale pale. Ũrĩa tũrakũĩ level yaku ya wĩtĩkio iko pale pale. Ni vizuri kama tunapanga kugrow, to grow katika maeneo yote. Afya na tuliji, okay, of course tuko katika mwili, na wakati mwingine hata pamoja na kujilinda na kufanya yale yote, unapata ya kwamba bado tuna matatizo kidogo yanatupata, lakini yale ambayo unaweza kuzuilia ni vizuri kuyazuilia. Mwathani arogocwo. Ona Ngai agĩgũteithie ona tutaangalia, acha nikuja hapo kwa hiyo hatua nyingine. Jambo lingine ni vizuri pia kuplan wale watu ambao una relate na wao. Labda ni vizuri kuangalia last year kuna watu ambao walikuwa ni marafiki na mimi hawakunipeleka vizuri, isipokuwa ni urafiki wangu na fulani ama na familia fulani, mambo fulani ambayo nimeyapata singeyapata, kuria ndikorete ndingĩrekorire kuo. Ni vizuri pia kukuwa na nafasi ya kupanga na kuandika chini ni aina gani ya marafiki ambao unahitaji kuwa na wao mwaka huu. Kwa wazee, wa mama, vijana, ni vizuri to plan the kind of friends ambao unaenda kuwa. Kuna marafiki ambao badala ya kukuletea faida ni kukuharibia na hasara katika maisha. By the way, hata mimi kuna marafiki ambao naenda nikipunguza. Haleluya. Tiko mama na duka amene andu, sihubiri kuchukia watu. Lakini si lazima kila mtu akuwe rafiki yako. Anga ndiwe ni atia. Nĩtũratwarana. Sio lazima kila mtu akuwe rafiki yako. Sometimes watu wengine unaachana na wao. Maana kuna marafiki ambao si wazuri na watakupeleka. Unajua Biblia inasema katika 1 Corinthians chapter 15 verse 33 ya kwamba kuwa na uhusiano na watu wabaya, kuwa na urafiki na watu wabaya inaweza kuondoa tabia njema ya mtu. Bad company corrupts good morals. So ni vizuri kuchagua aina ya marafiki. Plan na ni sehemu, kwa sababu marafiki wengine ukiwa na wao Mungu hatakubariki. Kwa mfano, nitumie tu mfano wa ndugu zetu hawa. Unasikia wakisema kuna marafiki ambao wanawaita Wanauliza kai nĩkĩ thikũ icio ũtaroka harĩa tũgĩcemanagia, si ndio? Sasa marafiki kama wengine kama hao, ni vizuri kunakili chini na kusema aina ya marafiki ambao sitaki ni hawa na hawa. Mmoja wao alipookoka alisema ndĩrenda gũtuĩka mũrata wa pastor. Alianza kupanga pale pale. Rĩu angĩkorwo arata arĩa ũtũrĩte nao magũteithĩrĩirie ku drop, ku drop, ku drop, ni vizuri this time useme ya kwamba urafiki wa fulani na fulani mimi siutaki tena. Urafiki wangu na mama so and so ama na baba so and so ninaona ni hasara tu inaniletea, hakuna faida. Ni vizuri kuondokeana na marafiki kama hiyo. Ndakũririkania atĩrĩrĩ, to mũhaka ũkorwo wĩ mũrata wa andũ othe, na ti kuga andũ mamenane. Salimia watu, salamu za Kristo ni mzuri, no yale mambo ambayo yanaweza kuvuta nyuma ni vizuri kuondokea. Jambo lingine unapaswa kunakili vile utafanya ni katika your finances, handling ya mbeca ciaku. Kwanja hau nani ndĩrahoire Ngai ndĩramwĩra rĩu nani andeithie rita rĩrĩ, kwa sababu Mungu sometimes anatubariki na anatufungulia milango, lakini tuna misuse kile ambacho ametupatia. Bwana atukuzwe. Ngai nĩ atũteithie nginya gũbanga nginya mũhũthĩrĩre witũ wa indo. Indo iria Mwathani atwehoka ciĩ nyingĩ kana ciĩ nini, wacha tukue na njia nzuri ya kuzipangia. Wadada na ndugu, si kwamba kwa sababu umeenda soko noigua hau nĩ haranĩrĩrwo kĩna na nĩ ikũmi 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 ũkagũra, hau hena kĩndũ kanĩrwo fifty fifty ũkagũra, hapo kuna nini ũkagũra. Sio kununua kila kitu nginya ũtigate bagi nĩ yaihũra tondũ uma na mbeca. Unajua kuna watu, na ni pole kusema haya, Mungu asipotusaidia, hata mimi siku hizi sitaki kupatiana pesa hivi ovyo ovyo. Kuna wakati nilikuwa na nikaona wakati mwingine, unajua, yes, giving is good, lakini pia Mungu anahitaji we give tukitumia wisdom. Ti mũndũ wothe acemanirie nake bara, he merĩ ke, he igana ke, ũrĩgĩtigwo nakĩ? Mwathani arogocwo. Sasa siku hizi hata mimi ninakawia kidogo. Kuku wanyambura no ndĩrakigua ũrĩa gũtarĩ. Yeah. Kwa sababu tena ukifungua mlango kama huo nginya mũndũ ũngĩ wĩ nacio no arĩ kũhoya ũkorwo wĩ nacio. Na pia Mungu ni mwaminifu, na akisha tubariki anahitaji pia kuona kile ametubariki nacho tunatumia kwa njia gani. Ũmũthĩ he mũndũ angĩnyita 5,000 nĩ aga thayũ gũkũ ũtingĩmuona, kũigua e Mombatha, agoka ningĩ ahĩtũkĩte ena Nakuru City, agoka gũcirĩkĩria maĩ mahiũ na nĩ ngiri cigana kũroaga gũtuĩka ũguo thĩinĩ witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mungu atusaidie ya kwamba, by the way, na nĩ wega twĩrute ũũ, niĩ ndĩrĩ ũmwe nawe, wanyita ngiri tageragia kwandĩka atĩrĩ, ngiri ĩyo nyuma nayo rĩ, njĩkire ũna na ũna na ũna na ũna, maũndũ macio ndeka na ngiri ĩyo rĩ, nĩ wathi kana nĩ ndathũkangia mbia ciakwa? Because good planning of your finances itakusaidia kuingia katika hatua ile nyingine. Sio kuna siku hii ya Christmas, huyu my son huyu mdogo akatumiwa 500 na kazini yake. Alipotumiwa 500 shillings, ithuĩ kũu tũtiikaraga na thayũ. Maana akiona kila kitu mzuri kwa nyumba, baba, hii ni pesa ngapi? Unaweza niuzia? Kila akiona kitu kingine, kila kitu akiona anataka kununua. Na ni shilingi, hatukuwa na amani. Na tusiwe vile, kwa sababu lengo la Mungu anapotufungulia milango, na Biblia inasema kwamba usipoaminika na vitu vidogo hautaaminiwa katika vile vingi ama vile vikubwa. Koguo utangĩhokeka na tũrĩa tũnini, Mungu atakuaminia vikubwa. Reke, by the way, nĩ wega wanyita ngiri ĩyo rĩ, yathira rĩ, tageria kũrora nĩkĩ ngiri ĩyo yeka. Yathira wĩkĩte atĩa? Maũndũ macio weka rĩ, nĩ ma bata kana imekwisha. Vijana wetu, unajua nimesema ya kwamba sasa vijana wanaenda wakitoka ile rika ya kukula ngumu na nini na nini. Ti wathiĩ wathũkũma warĩhwo. Mwathani arogocwo. Kendigĩre hau, ndika maretwo Gen Z. Mahota no nĩ wega nĩ merwo ti atĩ tondũ no wacira atĩ rĩu twaingĩra nyũmba ĩyo tũrakora kĩrĩa kĩingĩ kũu gĩbangĩtwo nĩ mbagiti cia ngumu ya ng'ori, hena ikũmi ikũmi, hena gakeki dry, hena tũ queen cake.
Mũcara waku wothe ũkorwo atĩ ũbangĩire hau ũgagĩkũria rĩ? You need to plan. Thank you, asante kwa hiyo heshima pia. Unapaswa kuplan mwaka wako vizuri, your finances. Wanyita mbeca, reke cigĩthira ũkorwo ũkiuga nĩkĩ weka. Wanyita 10,000 rĩ, Mwathani arogocwo. Tiga kwanja kũhũra thimũ, nĩ mwĩrĩga kũrĩa kĩna, anga kĩrĩa, mũtige ũrĩa kanyama nuthu hau, ũgaikia ũrĩa ũngĩ, ũcoka kũrora rĩ, ciuma 10,000, umebakia na shilingi 2,000. Ũkarigwo nĩ ici rĩu. Mwathani arogocwo. So it is good you plan your finances well. Na jambo lingine ambalo unapaswa kufanya after writing down, baada ya kuandika yale mambo unapaswa kuachieve katika mwaka huu, baada ya kuandika yale mambo yote unataka kuachieve kwa career, kwa afya, kwa finances, kwa faith, imani yako, shirika, maombi, kusoma neno, kusoma vitabu vya Kikristo, mambo kama hayo, kusikiza sermons, unaweza kuzirudia kama zetu ziko kwa YouTube, unaweza kuwa mara kwa mara ukirudia. Tuko TikTok siku hizi bado utapata, bado tuko pale na short messages, mambo kama hayo. After kufanya hivyo, jambo la pili ambalo unapaswa kufanya ni vizuri kuset deadline ya yale mambo ambayo umeandika. Usiende tu ati kwa sababu umeandika unaiacha. Ni wega guset deadline. Nĩ ndauga atĩrĩrĩ, nĩ ngwenda gũtigana na arata 1 2 3, gũtigana nao gũgĩkinya rĩ, nĩgetha ũhote gwĩthima, niweze kujipima, nitaachana nao kufikia lini? Ninahitaji katika ile biashara yangu niongeze stock ya 3,000, 2,000, 5,000. Ninapaswa niongeze kufikia mwezi gani, tarehe gani? Nimesema kwamba mwezi huu nitakuwa nimesoma Biblia ili nikuze imani yangu. Nitafikisha ama nitasoma, nataka kumalizia Biblia kufikia lini? You set the deadlines. Unaweka tarehe za kumalizia ama kuachieve yale mambo ambayo umesema katika mambo na afya yako, kwa mambo na finances zako, zile achievements unataka kufanya, ni vizuri unajiandikia unataka kuzitimiza kufikia lini. Thĩinĩ wa rũru rwakwa ndĩrenda kuongerera ngũkũ 10 gũgĩkinya rĩna, ndĩrenda kuongerera mbũri 3 gũgĩkinya rĩna, nĩngwenda kuongerera ng'ombe 1 gũgĩkinya rĩna. Ni vizuri you set all these goals, na pia baada ya kuziset, set a deadline ya haya mambo yote. Jambo la tatu, baada ya umeandika yale mambo unataka kuyafanya na umeset ile deadline, jambo la tatu, fanya kazi kwa mawazo yako, work on your mind, na kuonia meciria maku atĩ maũndũ macio ndandĩka na maya nda set deadline nĩ possible. Tondũ ũngĩbanga na uge ai nĩ ndagĩbanga ĩ no kaĩ ndĩrona kũhotekeka. Umenye the Bible says, vile ambavyo mawazo yako yalivyo hivyo ndivyo ulivyo. Hivyo ndivyo ama mawazo yako, kile ambacho unafikiria, that is what you become. Haleluya. Kĩrĩa weciria kana maũndũ marĩa ũrĩa muonere waku ũtariĩ, ũngĩkorwo ũkĩona atĩ we ndũgũtobora mwaka ũyũ kĩkĩ, kuna uwezekano itatokea tu hivyo. Kwa hivyo ni vizuri we be optimistic na tũgeciragia maũndũ atĩ nĩ gũkũhotekeka. Yes, nĩ ndauga atĩrĩrĩ, nĩ ngwĩka ũna, nĩ nguongerera kĩu ndauga ngũkũ icio 10 na mbũri icio 3 na ng'ombe ĩyo ĩmwe, nĩ nguongerera, na ũndũ ũyũ no ũhotekeke, inawezekana. So ni katika ile mipango ambayo umeweka katika mwaka huu, ni vizuri unaweka mawazo ya kwamba it is possible. For with God all things are possible. Bwana Yesu asifiwe. Na ninaamini ya kwamba bado tunaandamana. So baada ya kushughulikia mawazo yako na kuyaonyesha yale mambo yanawezekana, jambo ambalo unapaswa kufanya la nne ni kukabidhi yale mambo yote mbele zake Mwenyezi Mungu. Biblia inasema katika Proverbs 16 verse 3 ya kwamba kwa mipango yako yote mkabidhi Mungu na yeye atafanikisha malengo yako. Kwa hivyo baada ya umeandika yale mambo, ume set that deadline, umeweka mawazo yako kuyaonyesha kwamba inawezekana, ni vizuri pia kusema ya kwamba mambo hayo umeyakabidhi mbele zake Mwenyezi Mungu na utaweza kufaulu. Na ni kwa unayakabidhi kwa maombi, yale mambo unayakabidhi mbele za Mungu kupitia kwa maombi. Nĩkĩ gĩtũmi tũnengerane maũndũ macio mbere-inĩ ya Ngai? Nĩ kũrĩ na itũmi igĩrĩ ingĩkũhe ũcoke Ngai nĩegũteithia kũmenya na gũtaũkwo nĩ icio ingĩ. Gĩtũmi gĩa mĩbango ĩno yothe tũnengere Ngai rĩ, nĩ kĩa mbere, Nigetha tuhote kumenya wendi wa Ngai. For us to know the purpose of God. Because maandiko yanasema, ningependa tusome hiyo katika kitabu cha Proverbs 19 verse 21. Proverbs 19, tusome Proverbs 19 verse 21. Inasema, there are many plans in a man's heart, but the counsel of the Lord that shall stand. Kwa Kiswahili nasema kwamba kuna mipango mingi moyoni mwa mtu, lakini shauri la Bwana ndilo litakalosimama. Na no ũbange ya Gĩkũyũ ndiũĩ ciugo iria ĩrahũthĩra, no mũndũ no ũbange mĩbango mĩingĩ ũguo twauga, no ũrĩa wendi wa Ngai ũtariĩ ũcio nĩguo atũmaga ũgacĩre. And so hĩndĩ ĩrĩa ũgũkorwo ũkĩnengerana mĩbango ĩno mbere-inĩ ya Ngai, ũndũ wa mbere ni kwamba Mungu atasaidia na kuchagua yale mambo ambayo ni malengo yake, na hayo ndiyo yatakayofaulu. So one reason as to why we commit our plans before the Lord. Sababu moja tunayo kabidhi haja zetu mbele za Bwana ama mipango yetu mbele za Bwana, ili tukaweza kujua mipango ya Mungu nayo, ama the purpose, makusudi ya Mungu katika mipango hii ni gani. Tondu ũngĩbanga na akorwo tiguo wendi-inĩ wa Ngai ũtariĩ, ile mipango utakuwa na challenge kuitimiza, na kama utaitimiza bila kuwa na Mungu, basi haitaweza kuwa ya baraka katika maisha yako. Na jambo la pili ni kwa nini tumpatie Mungu ama tukabidhi mambo haya mbele za Mungu. Anasema katika Jeremiah 33 verse 3, niite, ukiniita nitakuitika na nitakuonyesha mambo makubwa usiyoyajua. So ona rĩrĩa waiga plans, maũndũ marĩa ũrenda ku achieve, kuna njia ambazo wewe hauzifahamu, kuna mambo ambayo wewe haujui, lakini unapomuita Mungu, unapomlilia na kumwambia mambo haya Mungu nimeyaweka mikononi mwako, nataka unisaidie kuyatimiza, atakuonyesha ni njia gani utapitia na itakuwa rahisi sana. So hiyo ndio sababu ya pili ya kwamba ukimkabidhi Mungu mambo haya atakuelekeza katika njia zile ambazo utaona tu unaota ndoto ukifanya mambo kadhaa. Na nashukuru Mungu ni mwaminifu, ninawaambia kile ambacho Mungu hutenda na kile ambacho ataendelea kuwatendea. Ukishaweka mambo hayo, yaombee mbele za Mungu, mwambie Mungu, nahitaji kujua mapenzi yako katika nafasi hii. Hata Mungu anaweza kukujia na kuambia kwamba you are going to change your career, you are going to change your location. Unaenda kubadilisha mambo kadhaa, unaenda kubadilisha ile biashara umekuwa ukifanya. Ni vizuri baada ya kuomba unasikiliza Mungu, naye anasema kwamba nitakuitika na nitakuonyesha mambo makubwa usiyoyajua. Jambo hilo lingine nikielekea kumalizia, baada ya umefanya mambo hayo, na nataka tuulizane kama nione kama tumeandamana vizuri. Tulisema jambo la kwanza lilo nafanya ni gani? Yes. Rĩu o rĩu ndakiuga. Akana nĩndarigwo mũgĩcokia. Hau ndirauma. Onakorwo ndĩkũrora notebook-inĩ rora. Tumesema ya kwanza ni gani? Jambo la pili, Thonjenga. Ũndũ wa kerĩ ũrĩa twauga, set the deadline. Ũndũ wa gatatũ, work on your mind. Kwa hiyo kuga ni possible, itawezekana. Jambo la nne, yes, dedicate or commit it to the Lord. Menyithia neana ũndũ ũcio kũrĩ Ngai. Na nĩ harĩ na itũmi twaheana. Kĩa mbere nĩgetha Ngai agũteithie kũmenya purpose yake. Maũndũ marĩa matarĩ purpose ya Ngai ũgũkora no amarekia no atigana namo. Ũndũ wa kerĩ nĩgetha Ngai akũguũrĩrie kũmenya njĩra iria ũkũhũthĩra kũ achieve, tondũ akwĩra njĩta nĩngũgwĩtĩka na nguonie maũndũ marĩa ũtoĩ. Na ũndũ ũcio ũngĩ wa gatano, warĩkia gwĩka maũndũ macio mana, ũndũ wa gatano, oya ikinya rĩa gwĩka maũndũ macio ũbangĩte. Ndũgabange na ũikare hau ũtegwĩka ũndũ ona ũmwe. Andũ arĩa ana a mangũ, the four lepers, baada ya kukubaliana ya kwamba twendeni kwa ile Kambi ya Wasuriata ni kwamba hawakusema tuendeni na wakakaa hapo, walisema na wakachukua hatua ya kuenda. So unapopanga mambo haya yote, chukua hatua. Kama ni kuongeza mambo haya na haya na yale mengine katika hizo area zote, chukua hatua. Praise the Lord. Yes, unachukua hatua, na Biblia inasema tujue vizuri sana kutumia wakati. Katika Waefeso 5, the book of 5 mstari wa 15, inatukumbusha habari ya kutumia muda wetu vizuri. Koguo ndũkauge atĩrĩrĩ, kaũndũ gaka ndĩraugire ngwanjia next month. Next month yakinya, ngwanjia next month. Next month yakinya, ngwanjia next month. Mweri wetano ũkinye, ngwanjia next month. Ũgũkora December ĩkinyire na nĩ ũndũ ũngĩahotire gwĩka. Mwathani arogocwo. Tauga amen tondũ hau ndirauma mũtane, tondũ nĩ nginya ndigĩrĩra nĩ mũreka maũndũ macio mũbangĩte. Ndiũgakorora na by the way, faida nĩ kũrĩ we, tondũ ona niĩ ndĩna maũndũ marĩa ndĩreka. Hata nami kuna yale ambayo nimeambia Mungu nahitaji kuyafanya haya na haya, lakini tusiwe watu wa kuprocrastinate ama kurukisha, kusema hili jambo, hĩndĩ ĩngĩ mwaka ũcio ũngĩ nĩndaugĩte nĩngwĩhinga narĩ thikũ ithatũ, nitafunga siku tatu. Sitaanza wiki hii, wacha nianze next week. Next week inafika, unatembelewa na rafiki ya mwenye hajatembea kwa muda, anakuja na juice, agoka na kĩrĩa kĩngĩ, ũkauga rĩu ndacinina, no kwanjĩrĩria ngwanjĩrĩria. Kabla hujamaliza unaisikia kwĩna iruga next week kwa ng'ania, na nĩwe ũkaruga cabaci na kĩrĩa kĩngĩ, ũkauga rĩu wiki ĩno tio, reke ndũgie ĩno ĩngĩ. Tũgathiĩ twakinya mweri wena, kwĩna gathering ya Easter kwanyu mũciĩ, rĩu ũkauga ĩ, to wega kwĩhinga, na Jesu nĩaugire mũndũ mũhikania ndangĩhinga hĩndĩ ya ũhiki wake. Maũndũ ta macio ũkehe verses, ũgatwara mweri wa ĩtano. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ũgakinya mweri wa ĩtandatũ, wakinya nĩ Madaraka Day. Tũgathiĩ ũguo mweri wa mũgwanja nĩ birthday yaku, ũkiuga nĩ ngwĩhinga rita rĩrĩ. Tũgathiĩ nĩ kĩũngano, to wega ningĩ kwĩhinga hĩndĩ ciothe mũndũ e kĩũngano, reke ndacoka kuma kĩũngano nĩ ngũthiĩ. Rĩrĩ rĩngĩ wakora December nĩ ĩkinyire, nĩ Christmas, reke Christmas ĩno harĩa ĩgũthiĩ gũthirĩrĩkĩra, ũgakora nĩtwaingĩra 2027. Kwa hivyo usikae ukipeleka mbele, ukipeleka mbele, ukipeleka mbele. Na yale mambo unapaswa kuanzia saa hizi, by the way you should start. Bwana asifiwe. Maũndũ marĩa matarabatara ũritũ ũcio mũnene kwanjĩrĩria rĩ, okorwo nĩ ugĩte ngĩhũthĩra ta rĩu, ninapenda sana kutumia wale wanafuga na mambo kama yale. Kama umesema ya kwamba kiugo-inĩ gĩaku nĩ ũkuongerera ngũkũ 10 rĩ, ndwambe ũthiĩ ũgũre ĩyo ĩmwe. Mwathani arogocwo. To mũhaka ũkagũra ciothe 10 hamwe, gũra ĩmwe, rĩrĩ rĩngĩ, chukua hatua ile ambayo utakayoweza. Praise God. Andũ a Ngai nĩ ega ĩ, na nĩ magegagia Ngai nginya ake, andũ magegagia makagegia nginya Ngai we mwene. Tondũ nginya rĩrĩa rĩmwe amera nĩ mekũmũrathima, nĩ maiguaga ũru. Yaani unasikia vibaya na aramera nĩ ngũmũrathima, makaigua ũru, makarakara. Tondũ ona ndeto ici ndĩraheana ndĩrona ta kũrĩ andũ mararakario nĩcio. Na niĩ ndiraigua ta ci njũru. Niĩ hakwa nĩ cirandwarithia wega. Bwana asifiwe. So ile kitu umesema ya kwamba utaanza mwaka huu, go and start this early. Hallelujah. Usirukisha rukishe. Jambo la mwisho, evaluate ama chunguza. Tuiria maũndũ marĩa wathianga rĩ, wakinya na harĩa mweri-inĩ wena wetano. Ni vizuri kujiuliza, maũndũ maya tondũ nĩndaugĩte nĩngũhingia rĩ, hingĩtie ũrĩkũ na ũrĩkũ na ũrĩkũ? Ni gani nimetimiza, ni gani sijatimiza? Bwana Yesu asifiwe. Na ukiweza kupanga mwaka wako vizuri, kumbuka neno limesema ni kazi ya mwanadamu kupanga, lakini Mungu hutimiza makusudi na mipango ya kila mwanadamu. Mungu awabariki sana.